Mtazamaji, mimi naitwa Alfonsi Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata Sakina iliyopo hapa jijini Arusha. Nimekuja kukuripotia taarifa jioni hii ambayo inahusiana na mgogoro wa kugombea mwili wa marehemu ajulikanaye kwa jina la Ali Hamadi Juma ambaye amefariki katika hospitali ya Mount Meru kwa kile ambacho kinaeleza kwamba alikuwa amepata changamoto ya pneumonia. Lakini katika kuuguzwa huko, mama yake mzazi aitwaye Zuena Zuberi Saidi, yeye ndio amemkuza mtoto wake tangu alipokuwa mdogo. Inaeleza kwamba baba mzazi wa kijana Ali ambaye amefariki kwa sasa ni marehemu Mzee Hamadi Juma aliitelekeza familia yake miaka takriban zaidi 20 iliyopita, lakini leo mtoto huyo ambaye ni kijana wake amefariki dunia. Baba akaja na akasema kwamba anauhitaji mwili wa marehemu ili akauzike huko mkoani Singida, lakini mama mzazi wa Ali anasema kwamba yeye mtoto wake amemkuza na amekuwa akafika hapo alipofika na Mwenyezi Mungu amempenda. Lakini baba mzazi ambaye aliitelekeza familia hiyo wanasema kwamba hakuhusika hata kununua penseli ya mtoto. Leo amekuja kueleza kwamba anahitaji akauzike mwili wa marehemu. Hivyo Zuena ambaye ni mama mzazi wa Ali ameiomba serikali iweze kumsaidia yeye aweze kumpata mtoto wake, kwa maana kwamba marehemu huyo akamzike yeye mwenyewe, kwa sababu pia ndiye alihusika kwa zaidi ya miaka 20 katika malezi ya mtoto wake mpaka pale kifo ambapo kilimkuta. Inaelezwa kwamba baba yule ambaye ni mzazi ameenda katika hospitali ya Mount Meru, kwa maana kwamba mochwari, na kwenda kuchukua dokumenti ambazo ni za marehemu, kwa maana kwamba kibali cha kwenda kusafirisha mwili kuelekea huko mkoani Singida. Ali alizaliwa katika kata hii ya Sakina akiwa na mdogo wake wa kike, lakini Mungu alivyomsaidia maisha yake yalivyokuwa mazuri, akaenda kwa Murombo huko akamjengea mama yake mzazi, ambaye mama yake mzazi ndio anaishi huko kwa sasa. Lakini tunavyozungumza hivi sasa mama yake anaishi katika kata ya Murieti hapa jijini Arusha, ambapo huko ni matunda ya mtoto wake Ali ambaye ni marehemu kwa sasa, ambaye mwili wake unagombewa na baba mzazi ambaye hakuhusika na malezi ya mtoto huyu Ali ambaye kwa sasa ni marehemu.
Kwanza kabla hajafariki, alipoanza kuugua, niliona hali ya mtoto wangu imebadilika, nikawa nimshirikishe baba yake. Baada ya kumshirikisha, tukatoka naye tukampeleka hospitali. Hospitali amelala siku 5 tu akafariki. Amefariki leo, alafu baba leo baba yake anataka achukue mwili apeleke Singida. Na wakati watoto wale aliniachia akiwa na miaka 5 tu. Mpaka leo ana miaka 30. Alikuwa hajui na hayuko peke yake, kuna mdogo wake hajuaki. Hajui wanakula nini wala wanaishi wapi. Naomba nimsaidie jamani. Sijajua baba ana maana ana malengo gani. Nimwambie njoo tuongee, akakataa. Akasema yeye kama nimekataa mimi kupeleka mtoto Singida tukatiane, yeye achukue kichwa mimi nichukue miguu. Jamani.
Nataka Mungu mkatiane.
Achukue kichwa mimi nichukue miguu. Sikujua kumbe alikuwa na shari na mimi tangia alimtelekezea watoto. Nimeteseka na watoto wangu mpaka leo. Mungu ampe mpende, leo amemuona ni mzuri sana. Sijajua ana malengo gani jamani.
Mtoto alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kwenye kampuni ya waya ya porini. Alikuwa hata alipopata homa alipotea porini Ngorongoro jamani. Mtoto amekuja anaumwa, akaniambia mama naumwa nipeleke hospitalini. Nikaona nimshirikishe huyu baba kwa sababu na yeye pia ni mzazi. Nilipomshirikisha hizo siku 7 tukaona kwamba amemhudumia sana jamani, na gharama za hospitali nililipa mwenyewe. Leo anang'ang'ania mwili jamani.
Unaiomba nini sasa serikali?
Serikali nisaidie nimhifadhi mtoto wangu mwenyewe, kwa sababu alinitelekezea wakiwa wadogo. Yeye yuko na dada yake.
Peke yake. Ndio, nataka nimzike mtoto wangu mwenyewe. Japo yeye ni baba, sijakataa yeye ni baba, amekataa. Tuje tuyaongee, tumuhifadhi mtoto wapi? Amenigomea, amesema hawezi kuja kwa mwanamke.
Mwili sasa hivi uko wapi?
Mwili uko mochwari, bado hujatolewa. Hajawahi kushiriki tangia nimeachana naye mpaka leo.
Miaka mingapi imeisha?
Inafika miaka 28 kama sikosea, au 30. Kwa sababu ni watoto wakiwa wadogo. Sasa mpigia mahesabu hapo, akili yangu haijakaa vizuri sasa hivi.
Na baada ya hapo alienda kuoa mwanamke mwingine.
Ana mke mwingine na familia yake nyingine. Ana familia yake jamani. Na mimi ndo hii ndo familia yangu aliniachia. Ana familia ya watoto wawili. Mmoja ameondoka, amebaki mmoja jamani. Hofu yangu ni baada ya yeye kuniambia siwezi kuja hapo kuongea, maana nimwambia njoo tuongee tujue tunafanyaje. Akaniambia siwezi kuja kwa mwanamke, na ameenda mochwari, amechukua mpaka na kibali cha kumsafirisha mtoto, na mimi sitaki hivyo, sitaki hivyo jamani. Mimi ndo mama yake nilomlea na ndo nilomzaa, najua uchungu wa mtoto wangu jamani.
Au jina maarufu naitwa Dawa. Mimi nakaa Usa, lakini mjukuu wangu alivyokuwa amelazwa nilikuwa nakuja hospitali hizi siku zote. Sasa leo tumekuja hospitali, alikuwa yuko ICU, tukawa tumekaa pale nje, akatoka baba yake akasema ondokeni hapa, nendeni kule mbali. Basi mimi nikawachukua watoto wangu nikawapeleka kule nje kabisa. Baadaye akaja mzee mwingine tu akasema ameshafariki, nendeni tu nyumbani. Hapo ndipo tukajua kijana wetu kafariki. Basi wakawa wanalia pale, lakini mimi nikawaza sasa, kwa nini simtafute babake ya huyu mtoto? Maana yeye alikuwepo hapa. Nikaenda mpaka kule juu sikumpata, lakini nilikutana na mwili unapelekwa mochwari. Mimi na baba wa msikiti hapo tulikuwa naye. Basi tuliongozana na mwili mpaka mochwari. Tukafika mochwari, tukaomba akae hapa kwa muda, alafu tukifika nyumbani tuone nini kinachoendelea, maana mpaka sasa hivi nilikuwa sijui kinaendelea, kwanza nimechanganyikiwa. Basi tumefika nyumbani, anapiga simu, ameweka loudspeaker, anamwambia namtaka mtoto wangu nikamzike Singida. Huyo akamwambia maji yameshamwagika, hayazoleki, njoo tuongee. Unampeleka mtoto Singida kwa sababu gani? Mimi ni wa Kondoa, wewe ni wa Singida, kwa nini tusimzike mtoto hapa hapa? Akasema mimi siwezi kuja kwa mwanamke. Basi baadaye mimi nikawaza, tulipeleka mwili mochwari lakini hatukufanya chochote. Ina maana je, akienda akichukua? Nikamwambia watoto turudini mochwari ili tukachukue kibali kama ni kulipia. Tukaondoka. Tukiwa njiani akapiga simu kwa kijana ambaye ndo alikuwa anakaa na mtoto hospitali. Akapiga simu akamwambia fanya vyovyote, lakini maiti yangu mimi nachukua nikazike Singida. Kwa hiyo nakuja tuje tuongee. Basi mimi nikamwambia watoto sasa kama anakuja tunaenda wapi? Turudini ili tukaongee. Tumerudi hakuja. Baadaye anasema mimi siji huko, mimi huku nimesha na wageni wangu, niko huku, kwa hiyo njooni huku.
Sawa. Kwa msiba uko sehemu mbili.
Uko sehemu mbili. Ina maana kwake kuna msiba na huku kwa mama kuna msiba.
Na je, kijana ana mji wake?
Huo mji wa mamake anakokaa ndio mji wa kijana. Kweli mama aliachiwa watoto wake wakiwa wadogo sana. Huyu wa kiume akiwa na miaka 5, huyu wa kike akiwa na miaka 2, 3, huyu wa kike. Kwa hiyo huyu mama kweli alilea watoto wake kwa kupika mama ntilie. Alisomesha hivyo mpaka watoto wake wamekuwa wameenda kazini, watu wote wanajua. Yaani hapa Ngarenaro yote inayemfahamu wanajua jinsi alivyokuwa analea watoto wake. Ni kweli amelea watoto wake mwenyewe. Hatukatai, ni baba yao.
Lakini walishatengana akawaachia watoto.
Alikuwa anahusika na matumizi yoyote?
Hapana. Hapana, alikuwa anunui hata penseli. Na alikuwa anafanya kazi tu wazi. Na alikuwa anaingiza hela zake kweli, alikuwa anamsaidia sana mama yake. Msaidie mama huyu jamani, wanaume wanazidi kuonea wamama. Kama unamzalisha mwanamke alafu unamtelekezea watoto alafu baadaye unakuja kusema we ni baba, ni kweli? Tunaomba serikali iwasaidie wakina mama.
Naitwa Amina Hassan Molel, ni mkazi wa Sakina, kitongoji cha Olmatejo A, ni jirani na mama aliyefiwa na kijana wake siku ya leo, lakini pia ni sehemu ya mwanafamilia kwa sababu bibi ambaye ametoka kuongea hapa sasa hivi, mimi ni mamangu mdogo. Kwa hiyo marehemu Ali namfahamu vizuri tangu akiwa mdogo. Mimi mwenyewe leo nimeshangaa kusikia kumbe Ali huwa na baba. Sikuwahi kumsikia baba yake wala sikuwahi kumfahamu. Kilichotokea leo mimi kimeniumiza kama mwanamke ambaye unateseka na watoto wako kwa zaidi ya miaka 25, alafu leo mtoto anafariki, unataka kunyang'anywa ule mwili ili baba aende akamzike. Kwa kweli ni kitendo ambacho binafsi nakiona sio kitendo kizuri na wala sio cha kiungwana. Mamlaka zinazosimamia haya mambo naziomba zimsimamie mama Ali aweze kupata mwili wa mtoto wake Ali ili aende akauhifadhi, angalau ikawa ni sehemu ya ahueni kwenye moyo wake kwamba nimemlea mtoto wangu mpaka amekuwa, hatimaye leo Mungu amempenda na nimeweza kumstiri. Mamlaka zimsimamie mama Ali aweze kupata haki yake. Wa hospitali taarifa zinasema ni pneumonia.
Alikuwa anajishughulisha na nini?
Ni driver tours.
Tueleze kidogo, Ali ni kijana wa aina gani?
Ali ni kijana, ni mmoja ya vijana wachache ambaye hata ukitaka kumzungumzia ni wa aina gani unashindwa, kwa sababu ni kijana ambaye hakuwa na makuu, ni kijana alikuwa rafiki na kila mtu. Ndio maana unaona hii mtaa yetu leo watu wote kama vile wameingia baridi baada ya kusikia msiba wa Ali. Si vijana wa kike, si vijana wa kiume, si watu wazima, si watoto, mpaka watoto wadogo. Mi leo mtoto wangu ameshindwa kula, mpaka ninavyoongea na wewe anatapika tu. Ni kabinti kanatapika tu leo tangu kampata taarifa za msiba wa Ali. Ni kijana ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Tangu nimemfahamu Ali mpaka leo sijai kusikia amegombana na nani, sijai kumsikia anatukana barabarani. Hakuwa kijana mwenye kero, yani alikuwa ni aina ya kijana ambaye kila mzazi anatamani kuwa na mtoto mzuri. Ali alikuwa ni mtoto mzuri.
Alimsaidiaje mama yake?
Ali ni mama yake na mama yake ni Ali. Amemsaidia mama yake kwa kiasi kikubwa sana. Leo nyumba anaoishi mama yake ni nguvu za Ali. Ni kijana mdogo lakini hatua aliyopiga kwa umri wake ni kubwa. Kwa hiyo huyu mama anaumia, anaumia, yani anaumia. Siwezi kuhisi maumivu yake. Huyu mama anaumia sana. Ali amemsaidia mama yake kwa kiasi kikubwa mno. Leo mama ambaye hanyeshwi na mvua, hapigwi na jua, analala ndani kwa jasho na nguvu za mtoto wake ambaye ni mdogo kwa kiasi hiki, ni support kubwa sana amempa mamake kwenye maisha. Ushauri wangu kwa wanaume, mimi nawashauri hivi: unapokuwa na mtoto jiandae kuwa baba, kuwa tayari kuwa baba. Usiwe tu mwanaume uliyezaa na, usiwe uliyezaa na yule, kuwa baba wa mtoto. Haijalishi una ndoa au huna ndoa. Ukishakuwa baba umekubali kuwa na majukumu. Unaona huwezi kuwa baba, huwezi kumhudumia huyu mtoto, basi usimhudumie kabisa, kiasi kwamba hata akifa, akiugua usihusike. Lakini utaki kuwa baba, alafu mwisho wa siku unataka uonekane wewe ni baba marehemu, kitu ambacho sio kitu kizuri. Kwa hiyo kama una mtoto, wajibika kama baba, usikimbe majukumu. Wajibika kama baba, lakini tusitelekeze watoto. Leo Ali, Allah mrehemu, alipata mama bora. Ali leo alivyotelekezwa na baba, angepata bora mama, maisha ya Ali leo tusingekuwa tunayaongelea hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri tu wanaume wavae majukumu yao pale ambapo wanakuwa tayari wana majukumu. Ni kitu ambacho siwezi kukihisi. Kwanza nashangaa.
Nashangaa, ndo maana siwezi kukihisi. Nashangaa ni kwa nini anamhitaji Ali leo ambaye hawezi kusema, hawezi kumwangalia, hawezi kumsikia, hawezi kumfanyia chochote. Anamhitaji leo kwa sababu gani? Kweli najaribu kutafakari, nashindwa kupata jibu sahihi. Kwa kweli siwezi kuhisi ni kwa nini anamhitaji Ali leo.
Kwa majina naitwa Vincent Wilson, ni diwani kata Sakina. Ndugu mtangazaji, siku ya leo tulipokea msiba kwa masikitiko mazito wa kijana ambaye kiukweli naweza kusema tumekuwa naye japo kiumri ni mdogo kidogo kwangu, lakini tumekuwa naye hapa Matejeo kwa miaka yote na hatujapishana sana, tumepishana kama miaka 10 tu, na kwa hiyo maana kijana ambaye tumecheza naye alipata taarifa leo mida mchana kwamba kijana yule amefariki, lakini pia nilikuwa na taarifa za ugonjwa wake kwamba alikuwa anaumwa, amelazwa hospitali ya Mount Meru, na leo asubuhi nilipata taarifa kwamba pia hali yake ilikuwa sio nzuri. Lakini baada ya taarifa hizo za msiba ikatokea sintofahamu ya baba ambayo kiukweli mimi sio mwongo, kwa sababu huyu Ali nimecheza naye namfahamu, sikuwahi fahamu kiukweli kama Ali ana baba. Ni miaka yote namfahamu mama, na mama ndo alikuwa akipambana na Ali mpaka Ali alipofikia. Sasa nikashangaa leo kupata taarifa kwa mama mzazi akinieleza kwamba babake Ali ametokea na anadai mwili wa Ali akauzike. Chomuuliza tu mama kwamba Ali ana baba, akaniambia ndo anakuwa na babake, lakini tuliachanaga miaka mingi sana, zaidi ya miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo nikiwa kama kiongozi nilichukua jukumu langu la kwanza kufika kwenye familia hiyo na kuweza kuwaona, na nilifanikiwa kuwaona, lakini pia tukajaribu kuona ni lipi ambalo tunaweza kufanya ili basi kuweza kujua kwamba tunapataje mwafaka ili basi mwili huu uweze kustiriwa katika hali ya amani. Kwa hiyo bado tulikuwa tunajaribu kutafuta maongezi ya pande zote mbili ili basi tuone tunapata vipi suluhu ili baada hapo basi mmoja wapo apate haki ya kwenda kumsitiri kijana huyu. Kiuhalisia linapotokea swala la mgogoro, wenye mamlaka ya kutatua migogoro ni mahakama. Mimi nitashirikiana na mama tufike katika ngazi za mahakama ambazo ndizo zenye mamlaka nchi hii kwa ajili ya kumpatia mtu haki yake ambayo amekuwa akihitaji. Kwa hiyo tutafika katika mamlaka hizo, basi mamlaka hizo zitajaribu kuangalia kwa upande wao ni utaratibu upi utatumika kimahakama kuangalia nani wampe haki ya kumzika ndugu Ali. Kwa wanaume ni mmoja tu, kwa sababu changamoto hii sisi kama viongozi tumekuwa tukikutana nayo sana, na mitaani huku umeona wamama wengi wametelekezewa familia. Nawaambia tu wanaume wenzangu, maana na mimi ni mmoja katika hawa wanaume, kwamba jitahidi basi unapopata mtoto usiitwe kwamba mtu asilalamike tu kwamba nilizaa na fulani, jitahidi kuitwa baba. Unapoitwa baba ina maana umekubali kubeba majukumu ya ubaba. Kwa hiyo wanaume wengi waache tabia ya kutelekeza familia na kuja kuzirudia baadaye, ndio inaleta mikanganyiko hii. Kama unatelekeza familia, kaa basi mbali, ujulikanike kabisa kwamba familia hii haina baba, lakini sio kwamba inatokea tukio lolote baadaye unakuja kujitokeza na kusema mimi ni baba yake, nilikuwa nipo.
Yaani nimeumia, maana na mimi ni mama ambaye nimelea watoto bila baba yao. Nasikitika kusikia kwamba leo eti mtoto wangu atakufa, baba aje ajitokeze. Akiwa amekufa ndo anamtaka mtoto. Leo mtoto kafa anakuwa na uzuri gani? Kama alivyokuwa hai alikuwa si mzuri. Basi na hivi amekufa, hebu amwache tu mama wa watu apambane na mali na mtoto wake amzike kama alivyohangaika naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa amalizane naye. Tutamtafuta mwenyekiti wa UWT wilaya ya Arusha mjini aje tusaidiane kushirikiana na huyu mama kuhakikisha anapata haki zake kama mama. Mimi ni katibu wa UWT pia kata ya Sakina. Kwa hiyo nitashirikiana na mwenyekiti wetu wa wilaya Mama Mary Kisaka, mama mahiri ambaye amekuwa akitetea sana wanawake katika wilaya hii ya Arusha mjini. Kwa kweli wanaume niwaambie jamani, baba zetu tunawaheshimu na tunawapenda. Inapotokea kwamba una majukumu, naomba ubebe majukumu yako kama baba. Wababa wengi wamekuwa wakikimbia majukumu. Wanawaacha watoto na mama. Leo ikitokea tatizo baba anakuja kujitokeza, au ikitokea mtoto ameshakuwa tajiri, ameshakuwa yuko vizuri, ndo baba anajitokeza. Kina baba, acheni hizo tabia, naomba mjifunze, leeni watoto wenu. Baba sio jina la ukoo, baba ni majukumu.